Kwenye bunge la katiba ambalo mimi nilipata nini hiyo heshima ya kuwa mjumbe pamoja na Profesa Sherif, ilikuwa wazi kabisa Wazanzibari ambao walikuja kwenye mchakato wa katiba wakiwa wameungana kabisa, walipofika Dodoma wakakutana na ukuta wa upinzani kutoka bara. Na walipokutana na huo ukuta wa upinzani, watu wa bara, CCM bara haitaki habari ya serikali tatu. Wazanzibari wakagawanyika. Walikuja wakiwa na msimamo mmoja kama ambavyo ameeleza Profesa Sherif. Walipokutana na wenye mamlaka, na wenye mamlaka hawataki serikali tatu, ikabidi wale ambao wamewekwa madarakani Zanzibar na Tanganyika waufiate, kwa lugha waliopenda kutumia sana kwenye bunge la katiba, waliufiata. Wajumbe wote wa CCM wote walikimbia msimamo wa serikali tatu ambao walikuwa wameukubali tangu mwanzoni. Na walifanya hivyo kwa sababu CCM ya Tanzania bara ilikataa habari ya serikali tatu. Sasa kwa hiyo baada ya hapo hakukuwa tena na habari tena ya katiba mpya. Manake hakuwezi kukawa na katiba mpya bila kutatua tatizo kuu la muungano huu, muungano wenyewe. Tunapenda kutumia lugha ya kero za muungano. Actually muungano wenyewe ndio kero. Sasa bila kuitatua hiyo kero huwezi ukazungumza katiba mpya kwa ajili ya nchi yetu. Na CCM ya bara ilikataa kabisa kuzungumza habari ya serikali tatu. Lakini sio tu hii bunge la katiba la mwaka 2011 mpaka 14, tume ya Nyalali ya mwaka 91 92 iliyotuingiza kwenye vyama vingi ilipendekeza mfumo wa serikali tatu. Tume ya Kisanga ya Jaji Kisanga ya mwaka 98 walipendekeza serikali tatu. Kila mtu ambaye ameangalia mahusiano kati ya Zanzibar na Tanganyika katika kipindi hiki cha miaka karibu 60 ya huu muungano, ambaye ameangalia masuala haya kwa macho ya huru kidogo, amefikia hiyo conclusion kwamba muungano kama ulivyo ni Tanganyika kuidhibiti Zanzibar. Na wote ambao wameangalia haya masuala, hizo tume tatu hizo, tume ya Nyalali, tume ya Kisanga, tume ya Warioba, zote zilikuwa tume za rais na zote zilipendekeza serikali tatu na zote zilikataliwa na zinakataliwa na Tanganyika, kwa sababu ukikubali muungano wa serikali tatu unainyang'anya Tanganyika udhibiti wake kwa Zanzibar wa miaka yote hii. Ukianza kuzungumza habari ya kupunguza masuala ya muungano kutoka kwenye orodha ya mambo ya muungano, unapunguza udhibiti wa Tanganyika kwa Zanzibar, kwa sababu utakumbuka kama mmemsoma Profesa Shivji mahali, kuna mahali anamnukuu Mwalimu Nyerere kwenye kikao cha NEC ya CCM mwaka 83 ambako Nyerere Mwalimu alisema sababu ya kuwepo masuala ya muungano ni kuweka wazi masuala ambayo tunataka tuwe tunayaingiza, tunayanyang'anya kutoka Zanzibar, tunayachukua kutoka kwenye mamlaka ya Zanzibar na kuyaweka kwenye mamlaka ya muungano. Meaning tunachukua mamlaka ya Zanzibar na kuyaleta mamlaka kwenye Tanganyika. Kwa orodha ya mambo ya muungano, kwa tafsiri ya Mwalimu Nyerere, ni kwamba ni namna ya kuwezesha kunyang'anya mamlaka ya Zanzibar, na ndivyo ambavyo imekuwa katika historia nzima ya nini ya Muungano tangu mwaka 64. Kwa hiyo nachotaka kusema ni kwamba mchakato wa katiba mpya ulivurugwa na CCM ya Tanganyika kwa sababu zile zile ambazo wamekataa serikali tatu mwaka 91, 92 wakati wa tume ya Nyalali, mwaka 98 wakati wa tume ya Kisanga na tume ya Warioba. Kwa hiyo Tanganyika imekuwa fairly consistent kukataa mabadiliko yoyote katika muundo wa muungano, kwa sababu kwa kufanya mabadiliko ni kupunguza au kuondoa udhibiti wa Zanzibar ambao unafanywa na Tanganyika katika miaka yote hii. Hilo nilitaka niliweke hivi. Lakini kuna kingine ambacho nafikiri ni vizuri tukakizungumza. Tuzungumze habari ya kiuchumi hapa. Baada ya kelele ile iliyomuondoa Aboud Jumbe madarakani mwaka 83 84, iliundwa tume ya pamoja ya fedha, na ukiangalia kwenye katiba yetu kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano kuna provision nyingi tu zinazohusu tume ya pamoja ya Muungano, tume ya fedha, tume ya pamoja ya fedha ambayo lengo lake ilikuwa ni kusimamia mapato ya muungano ili kuhakikisha kwamba Zanzibar haipunjwi kutokana na kile kinachoingia katika nchi yetu kwa jina la Jamhuri ya Muungano. Na kuna ushahidi wa kutosha, na mimi nilizungumza kipindi fulani bungeni miaka 7 nafikiri iliyopita, ambayo inaonyesha wazi kabisa miaka yote ya muungano mapato ya muungano ni mali ya Tanganyika. Hata kwa kile ambacho kilikubaliwa baada ya mwaka 84, ile 4.5% ya mapato, kuna sheria sasa inasema Zanzibar ipate 4.5% ya mapato yote ya muungano. Hata hiyo haijawahi kutolewa, haijawahi Zanzibar kupata. Typical colony, makoloni huwa yananyonywa na mataifa yanayoyakalia. Na kwa ukiangalia economics za muungano ni mfano mwingine tosha wa jinsi ambavyo huu uhusiano, huu muungano ni muungano wa kikoloni tu. Kama alivyosema marehemu Profesa Ali Mazrui miaka mingi iliyopita, miaka ya mwanzo kabisa ya muungano, Profesa Mazrui aliwahi kusema huu ni muungano wa aina gani? Muungano au ni ukoloni wa watu wakati ya nchi maskini, nchi moja kubwa maskini kuikalia kikoloni nchi nyingine, nchi ndogo zaidi maskini. Ndio historia ya muungano.
Sawa sawa, nashukuru Bwana Tundulissu. Naona bado tutakuja kwako tena. Naona Mohamed Said yuko tayari kuzungumza. Karibu sana Mohamed Said. Unaweza kubonyeza unmute. Ndio. Sawa sawa.
Yamenipita.
Sawa sawa, karibu sana.
Sasa labda ungenisaidia kuwa labda niingize kipi ambacho nyinyi bado hamjakisikia hapo.
Sawa sawa, tunashukuru sana. Tumezungumza kuhusu historia kwa kifupi, lakini kwa ujumla hoja ambayo imetokana ni kwamba Zanzibar ni kama koloni la Tanganyika, na ndo hoja ambayo imezungumzwa kwa zaidi. Lakini pia tunategemea kama unaweza kuzungumzia labda hii historia, japo Tundulissu amezungumzia, unaweza kuzungumzia mwanzo wa hii historia na jinsi tulipofika hapa tulipo.
Kwa kweli historia ya Zanzibar imekuwa ya masikitiko kila uchao, na tatizo kubwa ni kuwa waliokuwa madarakani hawakubali kuachia madaraka, wanaliogopa sanduku la kura. Hii ni uchaguzi wa sita. Wananchi wa Zanzibar wanashindwa kufanya uchaguzi ulio huru na haki. Na baya zaidi, na ambalo ndio linasikitisha, na hivi hapa tunapozungumza kuna watu wameuliwa, hatujamaliza hata 40. Si jambo dogo hili. Na tatizo linakuja kuwa ile hatutoi, hatutoi, hatutoi.
Na kama ulivyosema koloni, labda ni zaidi ya koloni, manake inapokuja uchaguzi kunakuwa na mobilization ya vyombo vyote vya nchi. Na nini maana yake hii? Ni kuwa walikuwa madarakani wanajua kuwa hawawezi kushinda bila kutumia nguvu. Sasa hii ndio historia ya Zanzibar. Na kwa nini kwa hivi? Tanganyika imesaidia mapinduzi Zanzibar, na bila shaka walikuwa na agenda yao na haikusemwa. Na yalipokuja muungano sasa, hali ya muungano, hali ya siasa Tanganyika mwaka 64 si hali ya siasa ilivyokuwa leo. Leo unamsikia mtu kama Lukuvi anasema ndani ya kanisa, hatuwezi kuwaachia hawa. Sina haja kurudia kwa sababu yote mnajua, ama sivyo itakuja nirudie kile kisa cha mwendazimu alikuwa anafua nguo, mtu akaenda kamuuliza, unafua? Yeye akamuuliza, wewe unaniuliza mimi kama nafua? Huyaamini macho yako, utaamini kauli yangu. Kwa hiyo hayo unasema nyinyi wote mnayajua, sisi sote tunajua, sina haja ya kuyarudia. Anasimama tena mtu kama Samuel Sitta anasema, taka wale mwape nchi wale, walete watu pale watusumbue sisi, na usikie mtu kumkanya kwa hayo maneno hayafai kusema. Sasa inakuwa kama vile si kuwa ni koloni, ni kuwa siwezi kupata neno zuri la Kiswahili kusema kwa Zanzibar is under occupation. Unajua occupation, chukua vile Manazi wamekaa Poland, wamekaa Ufaransa. Hii ndio hali. Sasa jiulize wewe, Wazanzibari hawa wanaokwenda kwenye uchaguzi mara sita wanaonyesha hisia zao.